Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wetu wa BeaTV, karibu sana kwa mara nyingine kwenye chaneli yako pendwa kabisa, chaneli ambayo inakupa habari au updates mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bwana, Young Africans kama kawaida, kama kawa, wanaendelea kutengeneza kikosi chao, wanaendelea kutengeneza kikosi chao kiweze kuwa bora zaidi, lakini pia kiweze kuwa hatari kweli kweli kuelekea michuano ambayo wanashiriki, ikiwemo michuano baada ya kuondoshwa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa. Sasa wanajipanga kweli kweli kwa kuhakikisha wanafanya vizuri katika michuano ya ndani. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kuombe au nikusii usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu. Kabla ya yote kabisa, kabla sijakupa wachezaji ambao tayari wamejiunga na kikosi cha wananchi Young Africans, kwamba klabu ya Amazulu imeanza mazungumzo na TP Englebert Mazembe ili kuinasa saini ya mshambuliaji Jean Othos Baleke ambaye alikuwa akitumikia Young Africans kwa mkopo akitokea katika kikosi cha TP Mazembe. Amazulu wamehamia kwa Baleke baada ya kuikosa saini ya Frank Sesebufu, raia wa Uganda ambaye alikuwa akitumikia New York Red Bull ya kuko nchini Marekani ambayo ilikuwa inashiriki ligi kuu ya MLS. Lakini pia inaelezwa kwamba kwa TP Englebert Mazembe wanahitaji angalau dola 80,000 ili kumwachia jumla Jean Othos Baleke ambaye aliwahi kuitumikia klabu ya Simba Sport Club kutoka nchini Tanzania. Jean Othos Baleke ambaye hajaonesha kiwango kizuri, hajaonyesha ubora mkubwa sana tangu ajiunge na Young Africans, hivyo uongozi wa Young Africans ukaamua kuachana naye, yani kumwacha kabisa kutokana na mchezaji huyo kuomba kuondoka. Lakini pia Young Africans nao walikuwa kwenye mpango wa kumwachia mchezaji huyo kutokana na kutokuwa na msimu mzuri au nusu msimu mzuri tangu ajiunge na Young Africans katika msimu huu 2024-25. Hivyo Jean Othos Baleke ameondoka sasa baada ya kumaliza nusu msimu wa kwanza. Mchezaji huyu ambaye alifanikiwa kufunga goli moja tu katika mchezo dhidi ya Coastal Union. Baada ya hapo hakufanikiwa tena kufunga goli lolote tangu ajiunge na wananchi. Lakini pia wananchi baada ya kumtangaza Jonathan Ikangalombo siku takriban wiki mbili zimepita baada ya kumtangaza mchezaji huyo, lakini pia Israel Patrick Mwenda ambaye yeye takriban mwezi umepita tangu atambulishwe kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Wengi au mashabiki wengi wanafahamu kwamba Young Africans katika dirisha hili dogo la usajili ni kwamba wamewasajili wachezaji wawili. Hiyo sio kweli. Young Africans wameweza kuwasajili mashine za maana kweli kweli ambazo zinakuja kulikava au kuongeza nguvu katika dirisha hili dogo la usajili, yani msimu huu kumalizia katika kipindi hiki cha kumalizia msimu wa pili, msimu huu 2024-25. Kama nilivyokuambia hapo jana kwamba Young Africans tayari kwamba ishamalizana na mchezaji ambaye anaitwa Clefin Hamdun Fina, mchezaji mpya wa Young Africans ambaye yeye tayari kabisa ashaingizwa kwenye mfumo. Clefin Hamdun tayari usajili wake umekamilika na anasomeka kama mchezaji wa Young Africans kwenye mfumo wa usajili. Aliwekwa kwenye mfumo kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa Januari 15. Huu ndio usajili ambao pengine wengi hawaufahamu au mashabiki wengi wa Young Africans hawaufahamu, lakini pia wanapenda kuuona ukiwa uwanjani, wanapenda kumtazama wanasubiria kwa hamu kweli kweli kumtazama mwamba huyu akiingia uwanjani, lakini pia wanasubiria kuona utambulisho huu kwa hamu kweli kweli. Nikwambie tu kwamba huyu ni mchezaji ambaye amepitia Azam FC kwenye academy ya Azam FC, akaamua kwenda Oman kwenye ligi ya Oman, amekipiga huko, lakini Young Africans wakaamua kumchukua kwa sababu ni kiungo punda kweli kweli, kiungo ambaye ana ubora mkubwa, kiungo ambaye ana kiwango kizuri sana akiwa tangu awe Azam FC katika academy ya Azam FC akaamua kuchukuliwa kwenda Oman, lakini Young Africans ikaamua kumrudisha. Na huyu ni raia wa Tanzania, Mzanzibari, mwamba kutoka Zanzibar. Amekuwa na performance bora sana, amekuwa na kiwango kikubwa, kiwango bora Ambacho kimezivutia timu mbalimbali. Simba nao walikuwa wanamuinda kwa hamu, lakini Simba hawajafanikiwa kuinasa saini yake. Hivyo Young Africans tayari kipindi sana tayari muda sana washanasa saini yake kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa Januari 15, na tayari taarifa zake za mwamba huyo ambaye anaitwa Kelvin Hamduni zishaingizwa kwenye mfumo na anasomeka kama mchezaji wa Young Africans. Muda wote kuanzia hivi sasa, mtazamaji wetu wa BeaTV, ni kwamba mwamba huyo Kelvin Hamduni ambaye anakipiga katika dimba la kati, muda wote kuanzia hivi sasa atatambulishwa rasmi na wananchi watamfahamu na wananchi watamuona akianza mazoezi kabisa. Na nikwambie tu kwamba hapo jana jioni ambapo Young Africans walikuwa wanafanya mazoezi yao kuelekea mchezo wa hapo kesho, mchezo wa CRDB Confederation, mwamba huyo alifanya mazoezi pia na kikosi. Hivyo Young Africans inatafuta muda rasmi wa kumtambulisha mwamba huyu ambaye anakuja kuongeza nguvu katika dimba la kati, ambaye atakuja kumuongezea au kuongeza ushindani katika dimba la kati, kuja kumsaidia Dr. Khalid Aucho Mudathir Yahya katika dimba la kati la uwanja. Huo ndio usajili wa tatu wa Young Africans ambao tayari wameshaufanya au tayari ushafanyika katika dirisha hili kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa, ambapo dirisha dogo la usajili lilifungwa tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka huu 2025. Usajili huo ni usajili wa tatu wa Kelvin Hamduni baada ya usajili wa Jonathan Ikangalombo kutambulishwa yeye tayari, lakini pia na usajili wa Israel Patrick Mwenda. Lakini pia moja ya mchezaji hatari hatari kweli kweli ni mwamba huyu hapa ambaye anaitwa Charles Onoya. Najua wengi na wengi mlikuwa mkifahamu au wengi mlikuwa mkifahamu kwamba muda wote Young Africans anaweza akamalizana na mwamba huyu ambaye kama tunajua kwamba mwishoni mwa msimu 2023-24 kwenye dirisha kubwa la usajili, dirisha la kiangazi, Young Africans walikuwa wanapambana kwa udi na uvumba kweli kweli kuhakikisha wanapata saini ya mwamba huyu ambaye anakipiga katika kikosi cha AC Maniema, lakini mambo hayakwenda vizuri, mambo sio mambo, yalienda chaka. Young Africans hawakupata saini yake kutokana na mchezaji huyo alikuwa amebakiza mkataba wa mwaka mmoja akiwa na kikosi chake cha AC Maniema. Hivyo Young Africans ikaamua kuachana na mchezaji huyo ili isubiri kama akibakiza nusu msimu basi iweze kunasa saini yake. Lakini nikwambie tu kwamba mtazamaji wetu wa BeaTV, kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba Charles Onoya atasajiliwa katika dirisha kubwa la usajili, na mwamba huyo ameweza kuuambia uongozi wake wa AC Maniema kwamba hayupo tayari kuongeza tena mkataba katika kikosi cha AC Maniema, hivyo anataka kwenda kutafuta changamoto nyingine katika nje ya DRC ya Congo. Na mwamba huyu anatajwa muda wowote kuanzia hivi sasa taarifa zitaanza kuwekwa wazi juu ya kuwinda saini yake kutokana na ubora wake mkubwa sana ambao amekuwa nao akiwa uwanjani, kutokana na uwezo wake bora kabisa ambao amekuwa nao akiwa uwanjani. Hivyo nikwambie tu kwamba mtazamaji wetu wa BeaTV kwamba mwamba huyu kwenye dirisha kubwa la usajili mambo yatanyoka kweli kweli, tumtegemee kumuona akija kuungana na wenzake akiwemo Maxi Mpia Nzengeli, Shadrack Boka Isaka Isaka, lakini pia na mashine ya kazi ambaye anaitwa Jonathan Ikangalombo ambaye mpaka hivi sasa hatujamtazama akiwa uwanjani na uzi wa wananchi Young Africans. So muda wote kuanzia hivi sasa nitaendelea kukupa taarifa au habari ambazo zinazidi kujiri juu ya mwamba huyo Charles Onoya ambaye anaenda kufikisha miaka 23 kutoka 22 mpaka 23. Muda wote kuanzia hivi sasa nitakuwa nakupa taarifa juu ya kujiunga na kikosi cha wananchi Young Africans. Kutokana na Young Africans kadiri siku zinavyozidi kwenda wanazidi kuongeza nguvu au majeshi yao yanazidi kuongeza nguvu juu ya kupata huduma ya mchezaji huyu. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kombe au nikusii usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza na kengele ili uweze kujiunga nasi.